Kwa wewe ambaye ndio kwanza umefika, umewasha luninga yako, umesogeza kiti vizuri, kipindi ni Minibuzz, mada zetu ni mbili tayari tumeshazisema Masai, na sasa hivi tunaingia kwenye mada ya kwanza, ya pili baadaye.
Ndio. Tunafunua dimba.
Je, shule za jinsia moja ni bora kuliko za mchanganyiko? Uzuri tuko na wengi, yani tuliokuwa nao leo ni wazazi, utapata kujua vitu vingi sana.
Ndio. Naweza ukapata na walimu hapo.
Ehe, na inawezekana tukajua vitu vingi sana pale ambapo wazazi tunachagua shule za kuwapeleka watoto zetu.
Ndio.
Jamani, shule za jinsia moja tunazifahamu, ni zile ambazo unakuta kama watoto wanaosajiliwa kama ni wavulana wavulana peke yao, kama ni wasichana wasichana peke yao.
TMK hiyo wanaume kwa
Na shule za mchanganyiko ni zile ambazo unakuta watoto wote yani wanakuwepo, yani jinsia zote mbili. Unakuta wamechanganyika darasani, kuna watoto wa kike, wa kiume. Lakini tusisahau kuna shule ambazo Masai unakuta ni za mchanganyiko, lakini wasichana wana madarasa yao na wavulana wana madarasa yao.
walimu na ndio na wanaume na
Hizo tunakuwa tunazihitaji, inakuwa ni mchanganyiko au ni tofauti?
kazi
Hiyo ni mchanganyiko.
Hiyo mchanganyiko hiyo.
kachukua
Hiyo mchanganyiko, hata kama wanatenganishwa.
Mchanganyiko.
Sasa kwa mfano sisi leo ukipewa nafasi wewe labda ndio ya kurudi shuleni, uchague shule ya kwenda, unachagua shule ya jinsia gani?
shuleni shule
Mi nachagua shule ya mchanganyiko kwa sababu shule ya jinsia moja na shule ya mchanganyiko ni vitu viwili tofauti.
Ehe, kwa sababu
Shule ya mchanganyiko, kwanza watoto wa kiume wana upeo mkubwa wa kujua kitu, sawa? Na sisi watoto wa kike pia tuna upeo, lakini ni vitu viwili tofauti. Lakini ukichanganyisha hasi na chanya unapata kitu.
Kwa sababu mimi form 1 tumesoma kidato cha kwanza tuko wenyewe watupu. Niliona madhara yake kwa sababu mnapokuwa watu wa jinsia tofauti, kila mtu ana mawazo yake binafsi. Mwanamke unaweza kumdharau lakini ukajikuta akakupa kitu fulani ukawa umekiongeza kichwani. Kwa hiyo mimi ningechagua shule za jinsia mchanganyiko hiyo.
kwa sababu tu ya kusoma ama kwa sababu gani unachagua mchanganyiko?
Kwa sababu ya kusoma na mawazo tu mengine mengine.
Hii ya machanganyiko kila mtu anapenda kuliko ile ya moja moja
Alafu mimi unajua mimi nilijua tofauti, nikajua wazazi wengi watapenda mimi mtoto wangu nataka aende ya jinsia moja kulingana na sababu tofauti tofauti ambazo tulishaziona hapo nyuma.
ya wenyewe wenyewe. Kwani kuna shule ya jinsia moja kweli? Hamna.
Kwa sababu gani?
Hamna, inatoka wapi? Kwa sababu
Zipo.
shule ukiona wanafunzi wote ni wa kike, lazima walimu utakuta kuna wale. Sasa hapo jinsia moja wapi? Bali yake hayo.
Sawa jamani, tuende tukapate maelezo kuhusiana na faida na changamoto za mashuleni kulingana na jinsia.
Hilo nalo neno.
Twende kwenye zamandani.
Tunaweza tukaangalia mitazamo tofauti tofauti katika jamii, lakini kuna mtazamo wa kwanza ambao shule ya jinsia moja mara nyingi zinaonekana kwamba zina faida zaidi kwa sababu ya kupunguza changamoto ambazo zinatokana na makuzi na maingiliano baina ya wanafunzi. Kwa hiyo kunapokuwa na shule ya jinsia moja, maana yake wanafunzi wa jinsia hiyo wanakuwa na muda mwingi wa kujisomea kwa sababu hawana vishawishi wala mwingiliano wa kijinsia na ama wa kijinsi na kundi jingine. Shule za mchanganyiko zinatoa fursa ya ushindani, sababu kunakuwa na wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume, kwa pamoja wanakuwa na ushindani zaidi katika masomo. Lakini hiyo pia inategemea na shule yenyewe ina kozi gani ama combinations zipi ambazo inazitoa. Zipo changamoto nyingi wanazokumbana nazo kwenye shule za jinsia moja, lakini moja ni changamoto ya kimahusiano. Tumeona mifano kadha wa kadha ambapo wanafunzi wa jinsia moja wanaanzisha mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ukianza kufuatilia matukio ya namna hiyo ya lesbians na gays, utakuta wengi wanatoa ushuhuda kwamba ilitokana na mazingira ambayo walikuwa kwenye shule. Changamoto kubwa ya shule ya jinsia moja ni kwamba inanyima fursa ya kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo inaweza pia ikanyima fursa ya ushindani, inaweza ikanyima fursa ya kujiamini, inaweza ikanyima fursa Ya watu kushirikiana. Kwa hiyo mara nyingi mwanafunzi anaposoma shule aina moja, kwa mfano watoto wa kike akishatoka pale amemaliza, inawezekana kabisa akawa na mapungufu katika ku socialize na wanaume. Kwa hiyo inawezekana akawa anajitenga ama akaona wanaume sio sehemu ya kukaa nao kwa sababu tu ya ile experience ambayo ameipata kwenye makuzi yake katika swala zima la kusoma. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, sababu tunaposoma pamoja, kwa maana jinsia zote, huwa tunajengeana uwezo na kujiamini.
Haya, inaonekana kwamba wazazi wengi wanachagua shule ya jinsia moja kwa watoto wao wengi, ukilinganisha na zile shule ambazo ni za mchanganyiko. Lakini leo kwenye daladala wazazi wengi wote walioongea nimeona ni wazazi ama wengine wanaenda kuwa wazazi, kwamba wengi wangechagua shule ya mchanganyiko.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo imekuwa tofauti na yeye.
Tofauti. Ni tofauti yake.
Lakini kwa wale wazazi ambao walikuwa wanachagua sana shule za jinsia moja, labda tunafikiria kwa nini hasa walikuwa wanapendelea sana shule za jinsia moja na kuacha shule za jinsia ambayo ni ya mchanganyiko.
Mimi nafikiri labda ilikuwa ni mawazo yao tu, wanafikiri labda mtoto akiwa katika shule ya jinsia moja kutakuwa kuna usalama zaidi kulinganisha na mchanganyiko, kwa sababu mtu anaweza akawaza labda kumchanganya mtoto wa kike na wa kiume na tayari ameshamachua, labda kunaweza kukawa kuna ushirikiano labda wa kimapenzi, ndio maana naamua kuwatenga. Lakini mimi mtazamo wangu naona haina faida yote juu ya hilo. Ni heri tu watoto wachanganyike, wazoeane mapema, kwa sababu mwanamke na mwanaume katika maisha lazima wahusiane, hata sio kwenye mahusiano tu ya mapenzi, hata kwenye kikazi, kwenye nyadhifa mbalimbali kama nyinyi mlivyo hapa.
Naona kazi hapo. Tunakaa pea pea.
Inaleta uwiano.
Ndio.
Eti kwa nini wazazi wanachagua shule ya jinsia moja mara nyingi, yani walio wengi?
Ingine ndio yani mawazo yale ya kusema kwamba labda nikimpeleka mtoto kwenye shule ya jinsia moja mwanangu ataepuka vishawishi vingi, kumbe sivyo tunavyojiwekea hivi. Mimi kama mimi yani siwezi kufanya hivi. Mimi mwanangu nataka apelekwe kwenye shule, nimpeleke kwenye shule ya mchanganyiko ili apate mawazo tofauti. Hata barabarani atakutana na mwanaume anakuwa haogopi hata ile jinsi ya kujitetea,
Kabiliana.
kukabiliana na tatizo.
But hapa nani ambaye anasoma shule ya jinsia moja?
Mama, umesoma? Ehe.
Tuambie tuwe.
Tupe changamoto gani ambazo ulizipata kule ama faida gani ambazo ulizipata?
Faida zilizopatikana ni kwamba upande wa discipline inakuwa rahisi kwa discipline watoto wa jinsia moja, na upande wa changamoto ni kwamba kuna hali fulani ambayo saa ingine hujitokeza. Kwa mfano kama mimi nilivyosoma high school, utapata kuna watoto wa kike ambao walikuwa wakipractice maadili ya kiume, wakichukua ile nafasi ya wanaume wakipractice wao kama watoto wa kike.
Ah, ya wanaume.
Hali hiyo ilitukuta wakati nikisoma.
Hiyo nayo changamoto.
Afadhali hata safari ile ya kule kwa mchanganyo.
Hiyo pia ni changamoto, maanake sasa kama ndio binti anarudi nyumbani, lakini wakirudi nyumbani pia wanakuwa hivyo hivyo ama wakienda
Anakuwa msela.
Nyumbani hata wazazi hawajui kwamba wakifika shule wana hizo hali hizo, lakini wanachukua nafasi ya kama wanaume, wanakuwa na girlfriends wao pale pale, wakati sote ni watoto wa kike, lakini wengine wanachukua nafasi ya kuwa wao ni wavulana na wanakuwa na girlfriends wao.
shule.
Wanajiswabu, wanakuwa kama inabadilisha.
Masai bwana, mimi nimesoma article moja.
Ndio.
Article tunasema ni nakala, ni wakala eh.
Kwa Kiswahili maana Kiingereza ni
Ehe, nimesoma wanasema kwamba shule za mchanganyiko zinawasaidia sana watoto wa kiume. Sasa mimi nataka nijue kama ni kweli zinawasaidia sana watoto wa kiume kitaaluma, lakini kuliko watoto wa kike, ni kweli? Hiyo wanasema kwamba ile watoto wa kiume wanaona kwamba tunasoma na wadada, yani hapa mtu wa kwanza aje
wanarefresh
Pana ushindani, kunakuwa na ushindani,
kuwa msichana, kwa hiyo wanachimba
Aha, ndio ilivyo.
kunakuwa na ushindani.
Hiyo ni sahihi kwa sababu hata mimi ilinitokea kipindi niko shule ya msingi. Nilisema kwamba madada hawezi wakanishinda hata siku hii.
Moja.
Na hiyo ilitokea kweli.
Wakakushinda.
wakakusi
Alinishinda nilipofika darasa la sita, dada mmoja alinishinda. Lakini kidogo mnapokuwa mnasoma na wanawake, kweli hiyo inasaidia kwa sababu unasema
naye alisema wataka
Kuna ushindani.
mimi huyu hapa binti, kweli binti anishinde? Inakupa uwezo mkubwa wa kufikiria na kuweza kusoma vizuri zaidi.
Sasa kwa kitaaluma sasa tumeona mchanganyiko inawasaidia sana watoto wa kiume. Kwa watoto wa kike kitaaluma, shule gani ambayo inasaidia sana mchanganyiko na kitu gani kinachofanya iimarishe kitaaluma kwenye mchanganyiko ama ni kwenye shule za jinsia moja?
Mimi kwa mtazamo wangu naona wazazi nyumbani ndio wenye kujenga watoto. Haijalishi utapeleka shule aina gani, ni wewe kama mzazi. Ukitizama kwa maisha sasa hivi, hakuna kubaguana kwamba priority tupatie mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Mtoto ni mtoto. Kwa hivyo ni wewe umjenge mtoto pale nyumbani kwamba ana uwezo. Haijalishi utampeleka shule ya mchanganyiko ama jinsia moja, anao uwezo wa kuperform. Mjenge akiwa nyumbani, unamjenga na msingi mkubwa wa kumjenga, kama ni Mkristo anafuata maadili ya Kikristo. Biblia inasema nini? Mwongozo wa Biblia unasemaje? Kama ni Muislamu vile vile.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi nafikiri mtoto kusoma shule za jinsia moja mbele kwenye maisha yake kunakuja kuwa na madhara. Madhara yale yanasababishwa na concentrate kitu kimoja ambacho hakina mwingiliano na upande mwingine. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko tofauti na wale ambao wameanza na wenzao tangia wakiwa nathari wamechanganyika mpaka anamaliza chuo. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko tofauti kwa sababu hiyo, kwa sababu ni muda mwingi anakuwa wako wao kama wao.
Unajua, unaposoma shule ya mchanganyiko unakuwa kwanza unakuwa na yani, unakuwa humwogopi mwanaume. Sehemu yote unapambana naye. Unapoanza kupambana naye shule, na hata kazini unapambana naye, sehemu nyingine zote unapambana naye.
Kama shule za mchanganyiko tunaona ni bora zaidi, na kwa nini tuna shule za jinsia moja? Yaani kwa nini tungekuwa tuna shule za mchanganyiko tu eh?
Yote ikuwe mchanganyiko changanyiko.
Kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake. Unaona? Hapa hapa katika wazazi kuna mwingine anataka ya mchanganyiko na mwingine anataka shule ya jinsia moja. Unaona? Kwa hiyo kila mtu anachagua aelekee upande upi. Umeona eh? Mimi binafsi mtoto wangu nampeleka shule ya mchanganyiko.
Wewe binafsi.
Nasema kweli?
Isipokuwa tu nitampa darasa nyumbani kwangu, natakiwa ufanye hivi, uishi hivi. Akinielewa atasoma, asiponielewa basi atapata faida yake anayoitaka.
Basi Masai, tufanye wote wazazi. Mimi nataka kila mzazi aniambie ipi bora kwake yeye na kwa hata anaweza akamwambia mtoto wake akasome shule ya jinsia moja ama ya mchanganyiko. Tunaanza dada.
Mimi mchanganyiko.
Wewe shule ya mchanganyiko. Ehe, kaka
Ama tuseme tu
Mimi shule ya mchanganyiko Ni bora zaidi.
ni bora.
Kama unyorose mkono.
Mchanganyiko ni bora zaidi.
Mchanganyiko ni bora.
Mchanganyiko ni bora.
Mama pale.
Mchanganyiko ni bora.
Mchanganyiko ni bora.
Mchanganyiko ni Mchanganyiko ni bora.
Mchanganyiko. Sawa, tumepata michango mizuri ya wazazi, wengine wote tuna watoto lakini hapa au kama wao wengine tunatarajia wote wazazi. Tumepata michango mizuri, shule ipi bora, changamoto na watoto tungepata Changamoto ambazo zinapatikana katika shule zetu za mchanganyiko ama za jinsia moja.
Tungepata na watoto na watoto hapo.
Masai.
Mimi sina ingine ya kusema zaidi ya kusema kwa wale ambao walikuwa na appetite ya kuchangia na wenyewe mada kama hii na weko nyumbani, unatembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, unaandika Minibuzz Tanzania, unatutazama pale, unatoa hoja yako hapo. Kama ungependa kusomesa shule ya mchanganyiko ama shule ya jinsia moja, unaweka pale.